Tuhakikishe ule ufalme wa Mungu unachukua nafasi yake. Aje. Na wakirudi kutoka ibadani, siku hiyo si Jumapili watu wamefundishwa neno la Mungu. Ibada ya jioni haina mstari, kila mtu ashare alichojifunza. Ndio utajua kuna mtu kwenye ibada alikuwa anafinya wenzie wala alikuwa asikilizi. Ataanza, mimi tuliimba haleluya. Ehe, baada ya kuimba pambio la haleluya mwalimu alifundisha nini? Utaona anaanza kubuni story anayoijua kwenye Biblia, alafu atachanganya. Atasema mwalimu alifundisha habari za Samsoni. Ehe, akasema Samsoni alijenga safina. Unajua huyu kanisani wala hakuwepo huyu. Umeona? Taratibu unamsaidia mtoto. Naomba tukaangalie eneo la mwisho ambalo tunasema sisi ni namna ya kujifunza. Hapa ni eneo ambalo pia ni lazima uangalie wakati wa kulea kwako. Mtoto wako anajifunzaje? Jamani, hapa ndio tunarudi pale pale, watoto hawafanani. Tunaelewana? Kuna mtoto anajifunza kwa kusikia tu. Yaani mwalimu akishasema biology is the study of living and non-living things, amemaliza. Hapa imefanyaje? Imehamia. Kuna mtoto anataka mwalimu ataje living things ni nini na non-living things ni nini. Kuna mtoto anataka mwalimu achore. Sasa changamoto ni moja. Walimu tulionao wana muda huo? Wanazitambua namna za watoto za kujifunza? Tunasema jinsi mtoto anavyoweza kupambanua mazingira yake kwa kutenda, kuona, kuonja, kusikia na kunusa. Kujifunza. Mtoto wako, wazazi ni, wa mama ni waulize swali. Mtoto anatambuaje kwamba wewe ndio uliyembeba? Mtoto wa siku moja au mbili. Anatambuaje? Anaweza akalia akalia alafu ukimshika ananyamaza. Kinachomnyamazisha ni nini? Ni harufu. Anafanyaje? Anatambua kwa kunusa. Sasa hakikisha unajua namna za mtoto wako kujifunza. Inawezekana mtoto wako hajui kitamu kipi kichungu kipi. Akiona kichungu anakililia akifikiri kitamu. Sasa fanya nini? Muonjeshe aonje. Sio hii. Si ndio eh? Alafu muonjeshe na ile tamu. Maana yake unajua anakuwa amejifunza kitamu kina ladha gani, kichungu kina ladha gani. Lakini tunasema jinsi mtoto kwenye kuona, kutenda. Jamani, hapa naomba niseme wazazi, nyie ni picha inayosomeka waziwazi. Ni picha inayosomeka nini? Waziwazi. Tafadhali usiwaambie watoto wako waache ulevi wakati wewe unalewa. Darasa lako linasema ulevi ni maisha. Yaani wewe mwenyewe unakuja njui afu unasema umndani ole wa mtu akalewe. Watoto wanajifunza kwa kuona, sio kusema. Unanielewa eh? Nyie si mnapigana? Sasa wewe mpige mke wako alafu unawaambia watoto wako hamna kumpiga mwanamke. Wewe huwezi kufundisha kwa staili hiyo. Wameona nini? Wewe na mama mnafanyaje? Mnapigana. Maana yake mmetoa somo kwamba wanandoa wanapaswa kupigana. Na yeye akioa akapiga mke usimuitishe kikao. Sijui kama naeleweka. Kama wewe unatukana, unatumia maneno makali, tegemea watoto wako watakuwa hivyo hivyo. Kwa nini? Mwalimu wa kwanza ni mzazi. You are the first teacher. Wewe ndiye mwalimu wa kwanza kabla ya mwalimu yeyote yule. Ndio maana mtoto akifika shule, teacher akimwambia hivi anasema mama yangu alisema hivi. Hujakutana na mtoto unamwambia hivi, anasema daddy alisema hivi. Teacher, usiseme hivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu somo lilieleweka. Kwa hiyo watoto wanaona nini?
Kama wanaona ibada watakuwa watu wa ibada. Kama wanaona upendo watakuwa ni watu wa upendo. Kama wanaona furaha watakuwa ni watu wa furaha. Kama wanaona tabasamu watakuwa ni watu wa tabasamu. Kama wanaona vita, tegemea na wao watakuwa wanapigana shule. Hasa kwa nini unakataa unavyoitwa kwamba mtoto wako amekuwa suspended? Unaitwa na mwalimu mtoto amesimamishwa shule. Kwa nini anapigana? Unaanza, wewe, nani kakufundisha kupigana? Kumbe mwalimu wa kwanza ulikuwa wewe, alikuangalia ulivyokuwa unamkandika mamake mangumi. Kuku. Sasa kumbe ndio style. Gung. Kwa hiyo kafika shule na yeye anafanya nini? Anafanya mazoezi. Utapata kesi naye. Mtoto ameanza kudokoa. Angalia. Muulize kwanza, hivi hii tabia umejifunza wapi? Atakwambia mama, kwani wewe siku ile ulivyochukua suruali ya baba ukawa unatoa hela pale baba hajakupa je? Na wewe ulikuwa unaiba? Usianze mtoto unaongea nini? Usiniletee kesi. Si ndio somo ulilolitoa? Wewe ulichomoa suruali ya mzee ukawa unachambua hela zake pale, dogo kakuona. Dogo na yeye siku moja kashika pochi yako katoa ka 200. Unaanza kumchapa naye anakwambia, uliona wapi? Mama, kwani wewe siku ile ulipokuwa unachukua hela kwenye... Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Anyamaze nini? Simwache aseme alikojifunza. Tunaelewana jamani? Tuwe makini. Tunafanya jinsi mtoto anavyoweza kutambua na kutofautisha vitu. Hapa sasa unaanza kuona IQ ya mtoto wako. Je, anafahamu vitu? Vipi vinaweza kulingana, kufanana na kutofautiana? Ndio pale sasa unamkuta mtoto ukimwambia, kwa mfano, zoezi tu rahisi. Hebu panga hivyo viatu hapo. Unakuta kapanga vya mguu mmoja vyote vinafanana. Yaani kapanga viatu vya kulia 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 kulia. Alafu ndo akaanza vya kushoto kushoto kushoto. Unajua kabisa kwamba huyu hafahamu kwamba kulia na kushoto zinaenda nini? Pamoja. Sasa usianze, yani jamani hichi ni kituko. Muoneni huyu alivyopa. Msaidie. Kwa sababu namna yake ya kujifunza, yeye ameona aende kwenye chronological order. Ndio? Vianze vya mmoja mguu mmoja vije vya mguu wa pili. Kumbe vinatakiwa viende in pair. Sasa wewe usimtoe kasoro. Sio kama ninaeleweka hapo wazazi? Kwa hiyo uwezo wake wa kulinganisha pia na kutofautisha utakwambia wewe ubongo wa mtoto wako pia ukoje. Hapo naeleweka vizuri? Utafahamu ubongo wa mtoto wako ukoje. Huyu mbona kuna vitu mtoto wako, jamani, kuna watoto hawajui kutofautisha chumvi na sukari. Ukimwambia leta sukari analeta chumvi. Ukimwambia leta chumvi anapeleka sukari. Unajua kabisa kwamba IQ ya mtoto wangu ni ngumu kwenye nini? Kwenye kutofautisha. Sasa unamwambia ili uweze kujua sukari na chumvi, hebu fungua mdomo wako. Chukua kakijiko, chota kachumvi, mwambie lamba, unaisikia hiyo? Hiyo ni chumvi. Ehe, na hii ni sukari. Kumbe nikiambiwa nikalete chumvi ni ile chungu, nikiambiwa nikalete sukari ni ile tamu. Umeona? Taratibu unamsaidia. Lakini tunasema hivi, uwezo wa mtoto kulinganisha na kufananisha vitu kwa kuviweka pamoja na kuvitenganisha, hapo inakusaidia kujua ni kwa kiwango gani mwanao anaweza kuarrange vitu. Sijui kama naeleweka. Chumbani kwake mwambie hebu panga nione. Ukiona amepanga mashuka na suruali na mashati kila kitu pamoja, unajua hapa kuna folder inaitwa kupanga, kutenganisha na kupanga halijakaa sawa. Sasa kaa umwambie mashuka, taulo lako la kuogelea, foronya zinakaa hapa, suruali hapa, kaptula hapa, t-shirt hapa, mashati hapa. Unakuwa umemsaidia. Usianze yani hili ni lichafu. Usimuone linavyopanga. Wewe mwambie apange, ona. Ona, hebu muone. Sasa hapo wewe unakuwa namna ya mwenzako kujifunza unaiua. Lakini tunapoenda kwenye namna ya kujifunza tunasema hivi, uwezo wa mtoto kuvumbua na kuunda vitu mbalimbali katika mazingira yake.
Wazazi acheni. Eti unarudi unakuta mtoto alikuwa anatengeneza tengeneza vitu vyake, unavichukua. Hivi jamani, ni nani ambaye analeta huu uchafu nyumbani kwangu? Nani kunichafulia nyumbani kwangu? Hebu peleka kule. Umetupa injinia rafiki yangu. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anatumia hayo maboksi ya kate magari. Kuna mtu alikuwa anatengeneza nyumba yake ya maboksi. Wewe umetupa ule uwezo wote. Mpe mtoto nafasi. Tunaelewana? Mwache afanye. Muangalie anatengeneza nini. Wakati mwingine unaweza ukamdadisi, unatengeneza nini? Atakwambia kitu changu hapa. Si usubiri uone. Si usubiri uone kitakavyokuwa, kitaenda kama ndege. Muulize, wewe unapenda sana ndege? Mimi napenda ndege sana sana. Kwa hiyo unataka kuja kufanya nini? Mama, mimi nitaendesha ndege. Nataka nikwambie kuna vitu vingine uhitaji kumwambia mwanao kasome physics, kasome hesabu. Ikishakuwa ni interest yake uliyoipalilia, itafly tu yenyewe. Na tunapofika kwenye namna ya kujifunza pia, usiwe tu judgmental. Wanene kama wewe, sijui wakubwa kama wewe. Wameshafanikiwa, wameshafanya, jione wewe. Comparison ni mbaya kwenye namna ya kujifunza. Ukianza kumcompare unachofanya, unafanya mtoto asiwe na udadisi wa kwake mwenyewe, aanze kuiga. Na ndio maana jamani, tuna watu wenye degree wengi lakini maofisini hakuna kitu. Nini shida? Copy and paste. Ameenda kusoma human resource kwa sababu dada yake alisoma human resource. Ameenda kusoma law kwa sababu mjomba alisoma law. Mnaiga, tunaiga, tuna paste mpaka vitu visivyofaa. Sasa akishapewa hiyo law, amewekwa mahakamani, anatetea mtu, anaona mtu anaenda kufungwa, anaanza kulia, mimi sikutetei tena rafiki yangu, nimeshaona unaenda kufungwa sasa. Sasa ulikuwa wakili wa aina gani? Kumbe amepesti. Tuko pamoja? Mtindo anaotumia mtoto wako katika kujifunza lazima uufahamu, na tofauti ya watoto katika kujifunza lazima ufahamu. Mtoto wako anajifunza kwa mtindo gani? Kwa picha. Kama unajua kabisa kwamba ukiweka akili akili pale ndio mtoto wako anakariri 1 mpaka 10, ziweke aziimbe. Kama unajua mtoto wako anatumia mtindo wa kuchora, chora naye. Wazazi tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jamani, tumemaliza session, hebu jipigie makofi.